Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kama vile ilivyopokelewa katika hadithi kwamba kana sallallahu alaihi wasallam idha faragha min ad-dafn yaqulu li ashabihi istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Ada na utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikifika katika makamu kama hii, akishakuwa amemaliza kumzika mayit, anawaambia Waislamu ya kwamba muombeeni msamaha ndugu yenu na muombeeni kauli thabit, kwa sababu hivi sasa anaulizwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ametufundisha tuombe msamaha, tumuombee ndugu yetu na tumuombee kauli thabit, lakini akathibitisha kwamba kuna maswali katika kabri, kwamba ataulizwa mtu yoyote atakayeingia mahali hapa. Kwa hiyo basi, nataka nitumie fursa hii kutoa nafasi kwenu, kila mmoja katika sisi tuliokuwepo hapa, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia zetu zilizotakata kabisa, kwa unyenyekevu, tumuombee kijana wetu huyu msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombee kauli thabit. Kwa hiyo tutasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wathabbithu bilqawli thabit, kama ilivyokuja katika nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao hawataweza kuyashika maneno haya kwa haraka, basi waombe hata kwa lugha ya Kiswahili, ewe Allah msamehe na umpe kauli thabit. Omba kwa unyenyekevu kabisa. Tutatoa fursa hiyo kidogo, alafu tuendelee na maelekezo mengine insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, kijana wetu huyu Isa, Allah amsamehe makosa yake na mrehemu na ampe kauli thabit na awape mioyo ya uvumilivu jamaa zake, wazazi wake kwa hili lililotokea. Kijana huyu ndio amefikia, alikuwa mwanzo wa umri wake wa baligh, ameingia kwenye miaka 15. Hii ni kuonyesha kwamba mauti hayana umri. Mtu asije akajidanganya kwamba nitaishi baada ya hapa miaka 10, 15, 20 kwa sababu mimi bado mdogo. Mauti hayachagui umri. Kijana huyu, vijana wengi wanamfahamu, ana wenzake anaosoma nao, anaocheza nao, wa umri kama wake na wakubwa kidogo na walio chini yake. Hawakutarajia kwamba leo tutakuwa tumemzika hapa. Hakuumwa, imetokea ajali ya ghafla, ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Sote tutakufa, na kila mmoja ana sababu yake, na kila mmoja ameandikiwa wakati wake. Haikuwa ila Isa afe, na sababu iliyopangwa ni ile. Patatokea uzembe, patatokea umakusudi, patatokea chochote, lakini lazima afe kwa sababu ile. Na wewe hivyo hivyo, na yule vile vile, kila mmoja na sababu yake. Kuna wanaokufa kwa maradhi, maradhi ya ghafla tu, wengine wanaugua muda mrefu. Kuna wanaokufa kwa ajali, maelfu na mamia ya watu wanakufa kwa ajali ghafla tu, nenda hapo nitarudi, harudi tena. Wapo wanaokufa usingizini. Ala kulli hali, mauti yako mbele yetu sisi, na hakuna mahali pa kuyakimbia. Lao ingekuwa watu waweza kuyakimbia mauti, basi ingekuwa kuna wajanja wengi bado wako hai mpaka leo, wanaishi miaka 200, 300. Lakini mauti hayako hivyo. Mauti popote pale ulipo, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ameandikia kufike hapo, basi weka walinzi, weka ngome imara, weka kila kitu, chukua sababu zote, chunga diet, kila kitu fanya, fanya mazoezi, lakini muda ukifika, hayo hayo mazoezi yako ndio yatakayokuua, hiyo hiyo diet yako ndio itakayokuua, hizo sababu ulizoziweka, hao walinzi wako pengine ndio watakaokuua, maadamu muda umefika. Kwa hiyo muda wake ulioandikwa ulishafika, na sisi tuamini hivyo na tumeridhika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ndio hivyo. Lakini tunajifunza kitu gani? Kwa sababu hapa pana maswali hapa. Ataulizwa huyu, ataulizwa kuhusu Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunajua kwamba Allah tabaraka wa ta'ala anajulikana bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula.
Wewe ukiambiwa sasa hivi muelezee Mola wako ni nani, hapo uko hai. Kama hujui basi hutaweza wakati wa kufa. Kama hujui nani Mola wako, hebu muelezee wewe bwana, naweza kutaja kwa majina labda, wewe bwana fulani, wewe hebu elezea ni nani Mola wako, umtaje kwa majina yake na sifa zake, kwamba Mola wangu mimi ni kadha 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 kadha. Wapo katika sisi waliokusanyika hapa hawajui kueleza hilo. Usitarajie kwamba eti ukifa sasa ndio utajua. La, huwezi jua. Na hilo ni swali la msingi sana, likikushinda hilo basi ndio ushashindwa wewe safari ya akhira. Utaulizwa kuhusu Mola wako. Vijana wengi waliokuwepo hapa waliohudhuria, watoto wengi wao ambao hawapatilizi mambo ya elimu ya dini hawajui na hawana mpango wa kujua. Wao wanajiona wako sawa tu vile walivyo, na wamesahau kwamba kuna kifo na baada ya kifo kuna kuzikwa. Sisi Waislamu tunaamini kwamba sisi tuna Mola wetu aliyetuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakwenda kuulizwa kuhusu yeye. Utaulizwa kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuelezee. Hebu niambie ndugu yangu, waweza? Tusitafute kusifiana, waweza? Utaulizwa wewe kuhusu dini yako, uelezee Uislamu, dini yako ya Uislamu uielezee. Dini yako ni ipi wewe? Wewe waweza kueleza Uislamu ni upi? Uislamu ni kitu gani? Misingi yake ni ipi? Waweza kuelezea? Kama huwezi kuelezea dini yako ya Uislamu ukiwa uko hai, huwezi kuelezea baada ya kufa, huwezi. Na utaulizwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasemaje kuhusu mtu huyu? Huyu ni nani? Wamjuaje? Kwako wewe ana daraja gani? Manzila ipi yake? Ametumwa kwako kama nani? Uelezee wasifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kazi zake, uelezee. Kama hujui hapa kujieleza sasa hivi, ukipewa karatasi sasa hivi, hebu eleza, huwezi, basi hujui hata ukifa hutaweza. Na ndio wale watakaoshindwa pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye mnafiki na mtu asiyejua atasema ha ha la adri, ataambiwa hukusoma wala hukujifunza. Ina maana kwamba mambo haya yapatikana kwenye kusoma na kujifunza. Sasa tuishije sisi na kila siku tunazunguka na tunajua mauti yako mbele yetu sisi, na wakati wowote za kudondoka wewe, na maswali yako mbele yako. Yaani leo tujalie kwamba kesho kuna interview utakwenda kuifanya, kuna usaili au mtihani utakwenda kuufanya wa kazi. Hiyo kazi utapata mshahara mkubwa, maswali yake ni hayo, ushaambiwa. Alafu wewe ujifanye uenda huku uenda kule, wala hutafuti majibu ya maswali hayo, utakuwa na akili timamu? Sasa hapa hakuna masala ya kazi, ni masala imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Hii kaburi hii imma itakuwa ni sehemu bustani katika bustani za peponi, au ni shimo katika mashimo ya motoni. Hakuna jambo jingine kwamba huyu bwana hana dhambi wala hana thawabu, huyu mwenyewe hana neno, mwache akapumzike kwenye nyumba yake ya milele. Kwanza sio nyumba ya milele, haya ni maneno ya Kikristo. Hii kaburi ina muda, tutafika siku tutafufuliwa hapa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumewaumba, na katika udongo mtarudishwa hapo, na kutoka kwenye udongo mtatolewa kwa mara nyingine. Kwa hiyo hii si safari ya mwisho, iko safari ya mwisho, na imma katika pepo au katika moto. Kwa hiyo ukiingia hapa katika safari hii au hata kipengele hiki, uwe tayari umeshajizatiti na majibu sahihi, na utaingia, na kila mtu ataingia hapa. Kama ukuingia kwa kuzikwa hivi, utaingia kwenye mdomo wa samaki, utaliwa na simba, lakini mwisho wake yote hayo utarudi kwenye ardhi tu. Ungua na moto, utakuwa majivu, lakini utarudi katika ardhi tu, popote utakapokuwa. Tumeumbwa kutokana na huo udongo na tutarudishwa hapo na tutatolewa kutoka katika huo udongo na tutaulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo hii si safari ya mwisho, haijakatika, bado safari inaendelea. Sasa watu waliokuwa katika makosa na wakawa wameitupa kabisa akhira yao, hawakutaka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wakafata bendera ya Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala asema, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Moto unapitishwa kwa wao asubuhi na jioni. Firauna na watu wake, moto ule unapitishwa, wanaadhibiwa asubuhi na jioni hapa katika makaburi yao. Na siku kitakaposimama kiyama, Allah atasema wafuasi wa Firauna wote wapelekwe motoni. Sasa wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mfuasi wa Firaun? Mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule anayeamini nguzo za imani sita. Mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule anayeziamini na kuzitekeleza nguzo za Uislamu tano, kwa sababu kuna al-iman, al-islam, al-ihsan. Wewe umeshikana na ipi katika nguzo hizi ambazo wewe unatakiwa zote uzitekeleze?
Kama huna, wewe si mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama utadai. Kwa hiyo ni jambo la kujirekebisha, kuitengeneza akhira yetu. Tunapokwenda ni kugumu, ni kuzito, kunahitaji maandalizi ya hapa duniani. Lakini jambo jingine kubwa zaidi la kulizungumzia ni subra. Kwa kweli subra ni kitu kikubwa sana na kimetajwa sana katika Al-Qur'an Al-Karim. Na subra inakuja katika mambo yenye kuumiza sana. Na misiba kama hii huwezi kuijua mpaka ukusibu wewe, ndio utajua kwamba kweli msiba, kweli jambo linauma, na ndio utafahamu maana ya subra. Usipoangalia waweza kujiua, usipoangalia waweza kuua watu, usipoangalia waweza kuritadi ukatoka kwenye Uislamu, wal iyadhu billah, waweza kufanya jambo lolote baya kwa sababu umekosa subra. Lakini ukifanya subra, ukavumilia, ukaridhika na Allah subhanahu wa ta'ala, huzuni ikikujia ukalia, lakini bado umeridhika na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujira wake ni mkubwa mno. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wenye kuvumilia ujira wao na malipo yao watalipwa pasi na hisabu yoyote, yani hawatapimiwa, wapewa tu ujira wao. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sabr. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mahali katika makaburi, akamkuta mama mmoja alia kaburini, alia hasa kwa sababu amefiwa na mwanawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia subra. Yeye hakujua kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ondoka hapa bwana, kwa sababu wewe hujapatwa nililolipata mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake. Baadaye akamwambia yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona umemwambia vile? Atamaka akatokambia kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kadha, mimi nimesubiri. Akamwambia hapana, subra ni pale mwanzo unapopigwa na kugongwa na ule msiba, pale mwanzo, innama sabru inda sadamati alula, msiba ushakupata pap, je utasubiri? Ndio pale sasa. Kwa hiyo tujifanye tazi sisi nafsi zetu, kwa sababu ni jambo limetugonga. Mtoto wetu amefariki bado mdogo, pengine mwakani alikuwa ndo anakwenda form 2, kijana mdogo, kijana ana afya, ametulia, mtulivu, lakini sasa jambo limeshakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama alaina illa sabr, ni wajibu wetu sasa kusubiri na kusubirishana katika jambo hili. Lakini mwisho kabisa niwape shukurani nyote mliohudhuria mahali hapa kusaidiana na sisi katika kulitekeleza jambo hili, kwa sababu jambo kubwa tulilifanya, tumemswalia kwa wingi. Tunatarajia insha Allah kwa sala zetu hizi Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe yale makosa yake. Ndio kwanza ameingia katika baleghe kijana, Allah amsamehe makosa yake, ampokee akiwa ametaharika kabisa. Tunatarajia hilo biidhnillahi alkarim. Kwa Allah walipe kila la kheri na awarudishe huko mlikotoka kwa salama. Nasallallahu lana wa lakum alafiyata wassalama. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا وبارك.